وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه، وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. يا حاضرون قولوا أستغفر الله.
Ali Saleh Hazaa,
Naam.
utaozeshwa kwa namna alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, nayo ni kukaa kwa wema na ihsan.
Naam, nimekubali.
Ali Saleh Hazaa, utaozeshwa Ummi Kulthum Abdus Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini ya baba yake Sheikh Abdus Samad Abdul Hamid Ismail, ambaye huyu hapa mbele yako, na kwa mahari muliokwisha kubaliana.
Naam. Naam, nimekubali.
Ali Saleh Hazaa, washuhudie walioko hapa kwamba kweli umekubali kuoa kwa sharti tulizozitaja hapa.
Naam. Naam, nimekubali.
Ali Saleh Hazaa,
Naam. Labbaik.
nimekuozesha Ummu Kulthum Abdul Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yangu, kwa mahari tuliokubaliana.
Naam. Nimekubali kwa nafsi yangu kumuoa Ummi Kulthum
Kwa nafsi yangu kumuoa Ummi Kulthum Abdus Samad Abdul Hamid
Abdul Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yako
kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yako na kwa mahari tuliokubaliana.
na kwa mahari tuliyokubaliana.
Ali Saleh Hazaa.
Ali Saleh Hazaa,
Naam.
nimekuozesha Ummu Kulthum Abdul Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yangu na kwa mahari tuliokubaliana.
Naam.
Nimekubali nafsi yangu kumuoa Ummi Kulthum Abdul Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yako na kwa mahari tuliokubaliana.
Nimekubali kwa nafsi yangu kumuoa Ummi Kulthum Abdul Samad Abdul Hamid kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhini yako na kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت.
Amin.
هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم انزل بركاتك على العروسين واجعلهما مودة ورحمة وسكونا. اللهم إني أعيذهما بك وذريتهما من الشيطان الرجيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Tumsalie Karima taj al-arusi hashima, tumsalie Karima taj al-arusi hashima, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema, tumsalie Karima taj al-arusi hashima, tumsalie Karima taj al-arusi hashima, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana Lazima tumsalie Karima, Taj al-Arusi heshima, tumsalie Karima, Taj al-Arusi heshima, tumsalie Karima, Taj al-Arusi heshima, Muhammad nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammad nuru njema, ala sahaba na wema. Ndoa ni sunna adhimu, lazima tuiheshimu. Ndoa ni sunna adhimu, lazima tuiheshimu, ili iwe ya kudumu kwa machungu na matamu, ili iwe ya kudumu kwa machungu na matamu. Thamani ya ajabu ni zaidi ya dhahabu, lukuki zake thawabu, kuifanya ni thamani ya ajabu ni zaidi ya dhahabu, lukuki zake thawabu, fanya ni wajibu mpende na umjali mke wako wa halali, mpende na umjali mke wako wa halali, atawaribi jalali na yote kuwa sahali, atawaribi jalali na yote kuwa sahali. Ndoa ni sunna adhimu, lazima tuiheshimu. Ndoa ni sunna adhimu, lazima tuiheshimu, ili iwe ya kudumu kwa machungu na matamu, ili iwe ya kudumu kwa machungu na matamu.
Nimesimamishwa hapa, nimeambiwa nimpe nasaha bwana harusi, lakini pamoja na sisi sote tulokuweko hapa, atakapozungumza basi iwe kuna ruhusa ya kuzungumza, lakini vile vile nitakapokosea basi wanikosoe. Ndugu yetu bwana harusi hapa Amefanya jambo kubwa, jambo ambalo hili limeanza kufanywa na watu waliopita kabla yetu katika kaumu zote, lakini vile vile amelianza mtume wa Mwenyezi Mungu au baba yetu Nabii Adam alayhi salam, likaendelea mpaka likatufikia sisi, na sisi tunaliendeleza, litakwenda mpaka kwa vizazi vizazi mpaka litafikia siku ya Kiyama itakaposimama, na hili jambo ndipo litasimama hapa duniani. Lakini kuna swala ambalo tunatakiwa tujiulize kila kukicha. Tunafunga ndoa. Lengo la kufunga ndoa, kila mtu ukimuuliza atakupa malengo yake: kupata kizazi, kizazi chema, ghazul basar, kuzuia matamanio, macho yafungike, kuwa huoni machafu, kwa sababu tayari wewe umefunga ndoa. Zote hizo ni katika malengo ya ndoa. Lakini kubwa zaidi katika yote haya, hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa kama tulivyosema. Lakini tunaanza kufuata sunna ya Mtume, halafu ndani yake kuna maamrisho na mafundisho mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia zetu ambazo tunakwenda kuzianzisha. Miongoni mwa mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa kwetu sisi tuyafate ni kwamba kutafuta kizazi kilichokuwa chema na bora ambacho kitakuja kuendeleza tabia nzuri za Uislamu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikitokea leo amekuja akakuona wewe ni Muislamu, unaitwa nani? Naitwa Saleh, naitwa Ali, naitwa Nasir. Sote ni vijana wa Kiislamu, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametokezea leo mbele yako, kwanza wewe binafsi atakupenda? Atapendezeshwa na wewe, kuanzia mavazi, kuanzia kiwiliwili chako, kuanzia na tabia yako, ataipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tujiulize swala hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora wa kuitikia wito. Unamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja nyumbani kwako. Je, akiingia nyumbani kwako atapendezeshewa na nyumba yako? Atapendezeshewa na yule ambaye sasa hivi mwenzetu hapa amekuja kumilikishwa kwamba yeye aende akamchunge kama Qur'ani ilivyokuwa inasema, arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Kwa hiyo atamchunga vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapendezeshewa na uchungaji wake. Watoto tuliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam atapendezeshewa nao. Haya ni masuala ambayo tunatakiwa tujiulize kila kukicha. Sasa hivi dunia inabadilika kila kukicha, na sisi tunabadilika, tunaifata dunia kila kukicha.
Nimetakiwa nitoe neno la shukrani, sijui kama Kiswahili kizuri hicho, kama ni neno au tunaiga tu. Kwa niaba ya familia zote mbili, upande wa bibi harusi ambao ni sisi na upande wa bwana harusi. Kwa hakika tunakushukuruni kuitikia wito wetu katika jambo hili la kheri, na inshallah kuwepo kwenu na dua ambazo mtaondoka nazo na mtaendelea kuombea Zitawasaidia wao katika kuchunga familia yenye ubora, yenye kumpenda Mungu kama ambavyo shekhe hapa amehusia. Sina haja ya kutoa mawaidha mengine kwa sababu shekhe amesema kwa uhakika, kwa urefu na kwa upana mkubwa juu ya namna dhamana mkwe wetu huyu anaopewa ya kumchukua mwanetu ambaye anatakiwa awe amchunge kwa maana ya kumsimamia katika kila mambo ya kheri. Nachotaka kusema ni kwamba ndoa ni safari refu, ni safari ambayo ina mitihani mingi, lakini mwanamume anatakiwa ndio asimame imara katika nyumba, ahakikishe kwamba kila mara anamrudisha mke wake katika mstari na yeye mwenyewe anajirudisha katika mstari, kwa sababu kuwa mume haina maana kwamba wewe na mamlaka makubwa kumpita mke wako, lakini wewe umepewa mamlaka ya kumchunga. Jambo la mwisho nataka kusema ni kwamba kwenye ndoa kunatokea hitilafu. Bwana harusi, ujue kwamba wazee wako wapo na sisi tupo. Pakitokea hitilafu yoyote, come to us, tuzungumze maneno ya kisasa tuyajenge kuliko kuyaacha yakabomoka.
Tuoe tuache ada ya moyo kuhadaiwa, tuoe watakaofaa, wake wanaosifika, tuoe tupate kuzaa kama tulivyozaliwa, tuoe tutabarikiwa, tupendane na wake zetu, tuoe walio kheri, tushikamane na dini, tuoe aila johari, litie nuru nyumbani, tuoe mdomo mzuri upendezao lisani, tuoe tuwe barakani, tupendane na wake zetu. Tuoe wake wa amani, wasoleta ya kufuja, tuoe tusioe duni, wanaoitwa viroja, tuoe walo na imani, tukakidhi yetu haja, tuoe kheri itakuja, tupendane na wake zetu.